بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1448, katika darsa ya risala Adhkar at-Taharati was-Salah لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia adhkaru at-tashahhud. Adhkar at-tashahhud, adhkar ambazo anayeswali atakikana alete akiwa katika hali ya tashahhud. Qala inna min al-adhkar al-mutaalliqati bis-salati adhkar at-tashahhud, katika adhkar zinazofungamana na ibada ya sala ni adhkar za tashahhud. Tashahhud ni pale mtu anapokaa kwa ajili ya tashahudi ya kwanza baada ya rakaa mbili, na kadhalika pale anapokaa mwisho kabla ya kutoa salamu, kile anachotakikana akisome. وقد ثبت فيه عن النبي صلى الله عليه وسلم أحاديث عدة فيها صيغ متقاربة للتشهد. Zimethibiti hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhaa zinazoeleza na kutaja namna ambazo zakaribiana katika matamshi ya tashahud. Kulluha jaizatun wa mashru'a, na kama tunavyotaja kila katika adhkar ambazo ziko zaidi ya moja, kwa yeyote katika hizi tashahud au hizi adhkar atakayeleta ni sawa. Minha, miongoni mwa tashahud zilizothibiti, ma thabata fi sahih Muslim min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا التشهد كما يعلمنا السورة من Quran. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas asema, akitufundisha tashahud kama anavyotufundisha sura katika Quran. Ukiona katika hadithi sahaba yoyote asema kuwa jambo fulani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitufundisha kama anavyotufundisha sura katika Quran, maana yake usiongeze lafdhi yoyote wala usipunguze, kama vile sura katika Quran. Ukisoma Quran huna ruhusa ya kuongeza chochote wala kupunguza, lazima uisome kama ilivyoteremka. Kadhalika akiwafundisha Mtume sallama hizi adhkar, alikuwa akiwafundisha wataje na kutamka vile vile alivyosema yeye, wasiongeze chochote wala wasipunguze, kama anavyowafundisha sura katika Quran. Fakana yaqulu, kwa Mtume sallam alikuwa akisema at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah yarhamukallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii ni mojawapo katika mapokezi ya tashahud inavyosomwa. Tizama makini, attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, kwa moja kwa moja kasteremsha. Kadhalika imethibiti, thabata fi sahihain an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala kunna idha sallayna khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qulna. Ibn Mas'ud asema tulikuwa tukiswali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tukisema maneno haya: assalamu ala Jibril wa Mikail, assalamu ala fulan wa fulan, Amani iwe juu ya Jibril na Mikail na fulani na fulani. Faltafata ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akageuka baada ya swala akatuambia, inna Allah ta'ala huwa assalam, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye assalam. Fa idha salla ahadukum falyaqul, basi anaposwali mmoja wenu na aseme maneno haya, attahiyatu lillah wassalawatu wattayibatu. Kwa hapo utaona tofauti ya mapokezi Ibn Mas'ud na mapokezi Ibn Abbas ni kuwa hadithi Ibn Mas'ud ina wao, attahiyatu lillah wassalawatu wattayibatu. Tofauti Ibn Abbas, attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Ya Ibn Mas'ud, attahiyatu lillah wassalawatu wattayibatu. Assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Kisha Mtume sallam akasema, fa innakum idha qultumuha asabat kulla abdin salihin fi as-samai wal ard, kwani nyinyi mkisema hivi, bimaana mkiomba hii dua ya amani kwa kila mja mwema, basi itamgusa hii dua kila mja mwema mbinguni na ardhini. Kisha akaendelea, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na hapa nawakumbusha tena, kama yuallimuna surata min alquran, Mtume sallam akiwafundisha hii tashahud kama anavyowafundisha sura katika Quran. Na ndio maana lile swali ambalo huulizwa sana, yafaa mtu kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad? Nitakuuliza swali, yafaa mtu akiswalisha sema qul huwallahu ta'ala ahad Allahu ta'ala samad, itakuwa sawa? Kwani Allah si ta'ala? Wakataa wewe, mbona wakataa Allah ni ta'ala? Utajibu vipi? Lakini sura katika Quran huwezi kuongeza kitu, sio? Basi hivyo hivyo hapa huwezi kuongeza. Sio kuwa Mtume sallam si sayyiduna, bal huwa sayyiduna alayhi salatu wassalam, bal huwa sayyidu waladi Adam fi dunya wal akhirah. Yeye ndiye bwana wa watoto wa Adam hapa duniani na kesho akhira, mbora wa viumbe. Lakini hakutufundisha hivyo alayhi salatu wassalam. Ametufundisha kama anavyotufundisha sura katika Quran, bimaana tusiongeze lafdhi yoyote isipokuwa ile iliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama vile huwezi kuongeza lafdhi yoyote katika Quran, kadhalika katika tashahud huwezi kuongeza lafdhi yoyote kutoka kwako. Na wala haijamaanisha mtu kutosema Sayyidina Muhammad kuwa amemshusha hadhi, la, bali amemheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumfuata yale mafunzo aliyomfundisha vile vile alivyofundisha. Na ndio pale mwanzo nikawasisitiza nikasema, ukiona maneno haya kama yuallimuna surata min alquran, maana yake ni vile vile ilivyo hii lafdhi, na wewe itamke hivyo hivyo, usiongeze kitu. Kwa ukisikia wale wanaoviona wanaosema kuwa haifai kusema sayyidina, si maana yake kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashukishwa hadhi, la. Nje ya swala sema, hakuna shida yoyote, lakini ndani ya swala ni lazima zile lafdhi ziwe vile vile alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusiongeze chochote kama alivyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lau kama kungelikuwa na kheri katika hilo, basi masahaba wangeanza wao, kwa sababu wao walimtukuza zaidi na kumheshimu zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wangeongeza hiyo lafdhi katika hii tashahudi. Kwa tubakie katika hivi hivi ilivyo kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Twasema kungelikuwa kuna ubora katika kuongeza lafdhi yoyote hapa, angetufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anayetutakia sisi kilichokuwa bora kabisa. Kwa hakufundisha hivi isipokuwa hii ndiyo bora ya kile alichokifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Qala wa thabata fi hadha ahadith ukhra, na kuna hadithi nyingine pia zimethibiti katika hizi adhkar za tashahud. Qala wa akmalu hadhihi as-siyaghi as-sighatu al-waridatu fi hadith Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu al-mutaqaddim, sigha iliyokamilifu zaidi katika mapokezi yaliyopokelewa matamshi ya tashahud ya bora kabisa ni ile iliyopokelewa kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu tuliotangulia kuitaja hapa. Fahiya akmalu fi as-sighati al-waridati fi hadith qala fahiya akmalu min as-sighati al-waridati fi hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa ghayrihi min al-ahadith al-waridati fi hadha al-bab. Mapokezi ya Ibn Mas'ud ndiyo kamilifu zaidi katika sigha zilizopokelewa za tashahud. Hii ya Ibn Mas'ud ndiyo iliyokamilika zaidi aliyopokea Ibn Mas'ud. Kwa nini nasema wadhālika kama yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, lianna tashahhud Ibn Mas'ud yatadhammanu jumalan mutaghayira. Qala wa tashahhud Ibn Abbas jumlatan wahida. Nini maana ya maneno Ibn al-Qayyim rahimahullah? Turudi katika hii tashahud Ibn Abbas. Tashahud Ibn Abbas yasema hivi: at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Ya Ibn Mas'ud yasema at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu. Kwa ajili ya hii wao ikawa hizi ta'dhimat, vitukuzi hivi vinavyotukuzwa navyo Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tofauti kwa sababu ya wao kuliko kile kilichopokelewa kwa Ibn Abbas. At-tahiyatu al-mubarakatu ni sifa hiyo tahiyatu, si tofauti. Ndio maana ikawa Ibn Mas'ud ina ubora katika hili. Fatakunu kullu jumlatin fi hadithi Ibn Mas'ud thanaan mustaqillan liwujudi alwaw. Kwa kila jumla katika ile tashahud ya Ibn Mas'ud ni kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kivyake kwa sababu ya kupatikana ile wao. Alwao fi qawli at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu bikhilafi ma idha hudhifat fa innaha takunu sifatan lima qablaha. Kinyume na kama hii wao tungeiondoa ikawa at-tahiyatu lillahi as-salawatu au at-tahiyatu as-salawatu at-tayyibatu lillahi, mfano, itakuwa zote hizi ni sifa ya kitu kimoja, kuliko ukiweka wao itakuwa kila jumla yajisimamia kivyake, na hii eleweka kwa wale waliosoma nahwu. Qala fata'addudu ath-thana'i fi hadith Ibn Mas'ud sarihun, kule kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kuko idadi katika athari Ibn Mas'ud au hadithi Ibn Mas'ud, kinyume na Ibn Abbas. Kwa hivyo fahuwa aula wa akmalu, kwa riwaya Ibn Mas'ud ni bora zaidi na ni aula zaidi. Qala thumma innahu huwa al-mashhur baina kathiri min ahli al-ilm. Kadhalika hii riwaya Ibn Mas'ud ndio mashuhuri zaidi kwa wanaovyuoni, ndio iliyohifadhiwa na watu wengi zaidi. Wa min haythu al-isnadi huwa asahhu ma warada fi hadha al-bab. Na kadhalika ukiangalia katika mapokezi sanad utakuta kuwa Ibn Mas'ud ndio sahihi zaidi, mpokewa na Bukhari na Muslim. Yaqulu at-Tirmidhi rahimahullah hadithu Ibn Mas'ud qad ruwiya anhu min ghairi wajhin, hadithi Ibn Mas'ud imepokelewa kutoka kwake kwa wajhi mbalimbali. Wa huwa asahhu hadithin ruwiya an an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud, na ndiyo hadithi iliyo sahihi zaidi iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sigha ya at-tashahhud. والعمل عليه عند أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ومن بعدهم من التابعين. Na ndio wengi waliifanyia kazi, watu wameisimamia katika kuifanyia kazi hii kwa wengi katika wanaovyuoni, katika masahaba wa Mtume sallam na waliokuja baada yao katika tabi'in. Wa ala kulli fa inna al-amala bihi au bighayrihi min at-tashahhudat alwaridati kullu dhalika haqqun wa sa'ighun. Kujengea hayo tutasema kuwa ala kulli hal kutendea kazi yoyote katika hizi tashahud zilizopokelewa ni sawa, maadamu imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haina matatizo yoyote. Sasa tuje katika maana yake nini?
Wengi katika sisi twasoma attahiyatu lillah wassalawatu, lakini twaelewa maana yake nini? Na hapa ndio pale pa muhimu sana, na ndio maana utamkuta mtu aweza kuiwaswali lakini athari ya swala yake ni ndogo. Sio hakuna athari, iko athari, lakini ni ndogo, si kama yule anaelewa maana ya kile anachokisoma. Attahiyatu nini? Sema attahiyatu jam'u tahiyya, ni wingi wa neno tahiyya. Walmuradu at-ta'dhimatu bikafati siyaghiha wa jami'u hay'atiha min ruku'in wa sujudin wa dhullin wa khudu'in wa khushu'in wa inkisarin. Kullu dhalika lillahi wahdahu la sharika lahu wa hiya lahu subhanahu milkan wa istihqaqan. Vile vya kutukuza katika matamshi ya kutukuza au vitendo vya kutukuza. Kwa mfano, katika kuonyesha kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, twarukuu na twasujudu, huku ni katika kumtukuza Allah. Na kadhalika kujidhalilisha, kunyenyekea, kuwa na hofu na khushu', vyote hivi twavifanya kwa ajili ya kumtukuza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi vitendo vyote mnavyovisikia, kurukuu, kusujudu, khushu', atadhallul, kujidhalilisha mbele ya Allah, vyote hivi vaingia katika maana tahiyatu. Umeelewa vizuri? Attahiyatu maana yake ni kila matamshi na kila kitendo cha kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, ndio attahiyatu. Na ndio maana tunasema attahiyatu lillah, kila matamshi ya kutukuza na kila kitendo cha kutukuza anayestahiki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Haifai kurukuu kwa asiyekuwa Allah, haifai kumsujudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, haifai kwa mtu kujidhalilisha na kunyenyekea na kuwa na hofu ya ibada kwa asiyekuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hivi vyote hivi vya kutukuza hivi anayepelekewa ni Allah peke yake. Kwa hiyo tukisema attahiyatu lillah, bimaana jamii at-ta'dhimat lillahi ta'ala, vyote hivi vya kutukuza ni vyake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, la sharika lahu, hana mshirika na yeye katika hivyo vitendo na matamshi hayo. Kwa hiyo yeye ndiye anayemiliki vyote hivi na yeye ndiye anayestahili kupelekewa subhanahu wa ta'ala vyote hivi. Mmeelewa maana tahiyatu? Tuenda vizuri pole pole. Haya, wa qawluhu was-salawatu, nini maana was-salawatu? At-tahiyatu tumeelewa sasa. Was-salawatu asema almuradu bihi as-salatu ash-shar'iyyatu dhatu ar-ruku'i was-sujud. Hapa kinachokusudiwa ni hii swala ya kisheria tunaoiswali sisi, twarukuu twasujudu, swala hii tunaoiswali, basi hii swala anayestahiki kupelekewa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, asishirikishwe na chochote. Waqila, na wengine wakasema almuradu ad-du'a, fa inna ma'na as-salati lughatan ad-du'a. Na wengine katika wanavyuoni wakasema la, as-salawatu maana yake ni dua, bimaana dua anayeomba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ashirikishwe na yeyote mwingine. Wa kullu dhalika lillah, na kwa kweli vyote hivi ni kwa ajili ya Allah. Swala ile ya kurukuu na kusujudu na dua, vyote hivi ni ibada anayestahiki kupelekewa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fasalatu kulluha lillah fala yusrafu shay'un minha lighairihi, kwa hivyo swala yote ni kwa ajili ya Allah, hapelekewi yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waduau lillahi fala yusrafu shay'un minhu li ahadin siwa, kama vile dua yapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala haipelekwi kwa yoyote asiyekuwa Allah. Hakuna yeyote anayestahiki kuombwa kile ambacho hakuna mwenye uwezo nacho katika kukupa wewe unayeomba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yeyote anayestahiki kupelekewa ibada kama hii. Anayepelekewa ibada kama hii ni Allah peke yake. Hapelekewi wali wala nabii wala malaika. Anayeombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala Peke yake. Kwa hivyo attahiyatu wassalawatu. Attahiyat tumesema kila kitendo cha kutukuza na kila tamshi la kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, anayestahiki ni yeye Allah peke yake. Kwa rukuu ni yake yeye peke yake ndiye anayefanyiwa, sujud kadhalika, kujidhalilisha, kuwa na khushu', hizi zote zaingia chini attahiyatu. Kila kitendo na kila tamshi ambalo ni la kutukuza apelekiwa Allah peke yake. Wasalawatu tumesema ingia nini na nini? Naam, swala hii swala tunaoswali na kadhalika ingia nini? Ad-dua. Yote hii yapelekewa Allah peke yake, peke yake, ashirikishwi na yote. Wa qawluhu wat-tayyibatu. At-tayyibatu nini maana yake? Tumeelewa at-tahiyatu nini, was-salawatu tumeelewa. Wat-tayyibatu asema jam'u tayyiba, ni wingi wa neno tayyiba. Wal muradu al-aqwalu at-tayyibatu wal a'malu at-tayyibatu kulluha lillahi yutaqarrabu biha ilayhi wala yutaqarrabu bi shay'in minha li ahadin siwahu fahuwa subhanahu yutaqarrabu ilayhi bikulli tayyibin min qawlin au fi'lin. Kwa watayibat yaingia ndani yake matamshi matamu mazuri, kila matamshi mazuri na kila vitendo vizuri, vyote hivi ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika matamshi mazuri, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, vyote hivi ni kwa ajili ya Allah peke yake. Kadhalika matendo mema katika swala na saumu na zaka na haji, kuamrisha mema, kukataza maovu, mpaka kuondoa udhia njiani, vyote hivi ni vitendo vya kheri, ni vitendo vizuri, vyote afanyiwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hashirikishwi na yoyote katika hivi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala waja wake wajikaribisha kwake yeye kwa kila matamshi mazuri na kila vitendo vizuri. Mpaka hapa tuenda vizuri, tumeelewa tahiyatu nini? Nataka niulize hili jambo, maanake mara nyingi watu husoma tu lakini hawaelewi maana yake. Sasa kuna umuhimu wa sisi kuelewa. Tumesema tahiyatu nini? Ni kila vitendo na kila matamshi ya kutukuza, hivi vyote apelekewa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wasalawatu tumesema ingia vitu viwili, ya kwanza ni swala hii ya kawaida na ya pili ni dua, yote yapelekewa Allah peke yake. Tayib, watayibatu, kila matamshi na kila kitendo kizuri, vyote hivi yapelekewa nani? Allah. Watu wajikaribisha navyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qawluhu assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayka ayuha an-nabiy, amani iwe juu yako ewe mtume, wa rahmatullahi, na rehma za Allah ziwe juu yako, wa barakatuhu, na baraka zake. Hadha duaun linnabii sallallahu alaihi wasallam bisalami warahmati walbaraka. Hii ni dua sasa wamuombea wewe mtume wako sallallahu alaihi wasallam, wamuombea mtume sallama amani na kusalimika alayhi salatu wassalam, na kadhalika wamuombea rahma na wamuombea baraka, wamuombea mtume sallallahu alaihi wasallam. Shekhe hapa akaeleza maneno mazuri akasema, walladhi yud'a lahu la yud'a ma'a Allah, na yule ambaye aombewa haombwi pamoja na Allah. Kwa ikiwa hapa mtume sallallahu alaihi wasallam sisi twamuombea, bimaana haifai kwetu sisi kumuomba, ni kumuombea kama alivyotufundisha alayhi salatu wassalam. Walladhi yud'a lahu la yud'a ma'a Allah. Kwa hivyo hafai kuombwa la mtume sallallahu alaihi wasallam wala yeyote mwingine katika mitume, kama vile haifai kuombwa pia mawalii, malaika na wengineo. Wa qawluhu assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin fihi du'aun lin-nafsi wa li'umumi al-mu'minin. Na hapa wajiombea salama wewe nafsi yako, assalamu alaina Wa ala ibadillahi salihin, pia wawaombea waumini wote. Wawaombea nini? Bisalamati min kulli afatin wa aibin wa naqsin wa su'in. Wawaombea Allah awasalimishe kutokamana na kila maafa na kila aibu na kila mapungufu na kila baya. Allah awaepushe waumini na kila jambo baya. Wa huwa min jawami' kalimi nabii sallallahu alaihi wasallam. Wana Mtume sallama amepewa maneno machache lakini amebeba maana kubwa sana. Kwa wewe tu kusema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, umejiombea nafsi yako na kuwaombea waumini wote kila kheri wapate, na Allah awaepushe na kila shari kwa maneno haya machache. Qala ba'd ahli alilmi allamahum an yufriduhu sallallahu alayhi wasallam bidhikri. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha masahaba mwanzo waanze kumtaja yeye peke yake, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, lisharafihi wa mazidi haqqihi alayhim. Na hii ni kwa sababu ya utukufu wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, na haki yake ni kubwa zaidi kwa waumini kuliko mtu yeyote mwingine. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, bali ni bora zaidi kwa mu'min kuliko hata nafsi yake. Kwa ndio maana akatajwa mwanzo alayhi salatu wassalam peke yake. Thumma allamahum an yakhussu anfusahum awalan, kisha akawafundisha kujihusishia dua nafsi zao, assalamu alaina, lianna alihtimama biha aham, kwa sababu mtu kujishughulikia nafsi yake yeye mwanzo ndio muhimu zaidi. Jiokoe wewe mwanzo nafsi yako, qu anfusakum. Kisha thumma amarahum bitamimi salami ala salihin, kisha akawaamrisha waieneze hii salamu, yani kuwaombea Allah awaepushe na kila shari waumini. Baada ya hapo awaombee waumini wote na watu wema, i'laman minhu bi anna ad-du'a lilmu'minin yanbaghi an yakuna shamilan lahum. Na hapa ni kama kuwajuza kuwa dua kwa waumini yatakikana iwaenee waumini wote, waombee waumini wote, si fulani na fulani peke yake, bali eneza dua yako kwa waumini wote. Na hapa kuna masala nataka niyagusie. Mara nyingi makhurafi, nikisema makhurafi mwanielewa na kusudia nani. Sasa hivi mtawasikia wasema sana, siku zote hawasomeshi chochote, wamekaa kaa tu humo, waongojea sasa ikifika mwezi huu ambao alikufa Mtume wa sallam ndio washerehekea. Mtume sallam alikufa mwezi kama huu tarehe 12. Kwa ikifika mwezi wa kifo cha Mtume sallam ndio jamaa zetu huamka wakasherehekea, washerehekea kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao husema kuwa ukisema assalamu alayka ayuha nabii, maanake Mtume yuko mbele yako hapo. Si umeelewa? Nyinyi mwasema Mtume sallam mahudhurii, mbona hapo unasema salamu alayka? Ukisema salamu alayka maana yake yuko mbele yako. Sijui hiyo ameitoa wapi, lakini niwaulize, na je, tukisema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin na tuko chumbani pekee tuswali sunna, waumini wote wako pale? Si mnaelewa? Ikiwa hiyo ndo maana yake assalamu alayka ayuha nabii rahmatullahi barakatuh, na je wale waumini wote tunaposema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin pia wahudhuria pale wote? Wengine usema ukisema salamu alayka ayuha nabii rahmatullahi wa barakatuh, maana yake kuwa Mtume sallam yuko pale akusikia akuona pale, wazungumza naye. Sio maana yake hiyo. Ikiwa hivyo pia itakuwa wale waumini pia wasikie ukisema salamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Kwa mfano mtu yaswali pale, huwa mumsikie wasalimia? Hamumsikii, na nyinyi mko hai. Kwa Mtume sallama salamu kufika kwake ni mpaka wale malaika ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka kumfikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam zile salamu, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi malaika sayahin, Allah ana malaika wanaozunguka katika hii ardhi, yuballighuni an ummati salam, wale malaika wanifikishia mimi kutoka umma wangu salamu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hahudhurii kwenye hivi vikao kuwati watoka iwaja. Kwa ndio wengine wakatoka Wakifika ile marhaban marhaban, wasimama, kisha yule shekhe wao Bahafidh atoa macho hivi, yani namuona Mtume sallam yaja. Wewe kama unataka kujua Dajjal mdogo, huyu mmoja wao. Yule Dajjal mkubwa hajaja. Ukiwa unataka kumjua Dajjal, mfano wake ni huyu. Yeye asema atoa macho hivi, wamuona Mtume sallam yuingia, na wale watu wake maskini wamwamini, yani waamini kweli huyu jamaa yuwaona kwa Mtume sallam aingia alayhi salatu wassalam. Wakamsingizia Mtume sallam mambo ambayo hayakuthibiti la katika Quran wala katika sunna ya Mtume sallam. Najua huwa maumia makhurafi. Sasa si ni urongo? Tuambie kweli. Kama nyinyi mkubali kufanywa wajinga, sisi tuna akili zetu timamu. Mtume sallam afariki, hajazikwa. Hajazikwa. Masahaba kuna mambo mangapi makubwa yametokea wakati ule. Kifo tu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam chamfanya mfano wa Umar bin Khattab kusimama mbele ya masahaba, atakayesema amefariki na mkata kichwa. Na Mtume sallam kweli kafariki. Mbona pale hakukutokea kuwa Mtume sallam amewaambia, bwana mimi nishafariki bwana, mimi nishafariki, msizozane katika hilo. Haikutokea alayhi salatu wasallam, na yuko pale hajazikwa alayhi salatu wasallam, mpaka aje Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Hilo la kwanza lishatulia, masahaba wakakubaliana vizuri kabisa. Katika kuchagua khalifa bado Mtume sallam hajazikwa. Hili si jambo kubwa mno hili. Na mifano kama hii unao mingi sana. Na baada ya kuuawa kwa Uthman, ile mizozo iliyotokea, walikuwa waende kwa kaburi ya Mtume sallama awaambie kuna mwingine ana haki zaidi ya Mtume sallama kujitokeza kwake kumzungumzisha kama masahaba wake, lakini haikufanyika hiyo kwa masahaba. Tuseme leo wewe wasema wamuona Mtume sallama yuingia, mko vizuri hapa, mwanielewa? Ukisema wewe wamuona Mtume sallama hivi ukiwa macho, ushatutatiza. Kwa nini? Kumbe wewe sahaba, manake aliyemuona Mtume sallama akiwa hivi hivi yaqadha, bimaana yuko macho, sikwambii kuwa amelala usingizini, masala mengine. Wewe umemuona Mtume sallama hivi, wewe ushakuwa sahaba, sio? Mwanielewa? Sasa kumbe kuna masahaba bado tu kwenye 1448 bado kuna watu wadai usahaba. Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala alipomtaja Ratanul Hindi akasema hivi, namalizia: Ratan wama adraka ma Ratan dajjalun min ad-dajajila idda'a as-suhba ba'da 600 am. Ratan huyu bwana mmoja toka India, Muislamu adai Ratan wama adraka ma Ratan. Adh-Dhahabi asema dajjalun min ad-dajajila idda'a as-suhbata ba'da 600 am, baada ya kufa kwa Mtume sana kwa miaka 600 adai yeye nani? Yeye sahaba. Adh-Dhahabi angeliishi leo sijui angesema nini. Bahafidh wama adraka ma Bahafidh, dajjalun min ad-dajajila yadda'i as-suhba ba'da 1400 am, zid alayhi takriban 50. Akwambia yeye wamuona Mtume sallam. Uongo, hakuna mtu aweza kumuona Mtume sallam akiwa yuko macho hivi. Waweza kumuona Mtume sallam usingizini kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Turudi hapa. Kwa hivyo hapa hakuna dalili ya hilo, wala hakuna mwanachuoni aliyesema maneno hayo. Wa qawluhu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu fihi shahadatu lillahi tabaraka wa taala bilwahdaniyya. Na hapa washuhudilia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja peke yake, hana mshirika na yeye. Walinabihi sallallahu alayhi wasallam bilubudiyati warisala wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, washuhudilia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah. Fahuwa salawatullahi wa salamu alayhi abdun la yu'bad bal rasulun yuta'u wa yuttaba. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah, haabudiwi, bali yeye ni mtume wa Allah atiiwe na kufuatwa alayhi salatu wassalam. Qala thumma inna almuslima yushra'u lahu ba'da at-tashahhudi an yusalli ala an-nabiy al-karim sallallahu alayhi wasallam bis-salati al-ibrahimiyyati ath-thabitati anhu sallallahu alayhi wasallam wa qad warada fiha ghayru hadithin minha. Akishamaliza tashahudi, Muislamu atamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam sala inayojulikana kama as-salatu al-ibrahimiyya, na hii imepokelewa kwa sigha mbalimbali pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amewafundisha masahaba, na hapa Sheikh atataja baadhi ya sigha, akasema ma rawahu minha ma rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abdurrahman ibn Abi Layla qala laqiyani Ka'b ibn Ujra radhiyallahu anhu faqala. Sikilizeni makini hapa. Huyu Ka'b ibn Ujra ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakutana na Abdurrahman ibn Abi Layla ambaye ni tabi'i. Tizama haya maneno alimwambia, amwambia ala uhdi laka hadiyatan sami'tuha min an-nabi sallallahu alaihi wasallam, je, nisikupe zawadi niliyoisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na hii ibara hii ala uhdi laka hadiya yaonyesha kuwa wakati wa salaf hakuna zawadi kubwa kwa wao kama mtu kupewa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana sahaba aliyepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimfundisha tabi'i kile alichokisikia, hakuna zawadi kubwa kama hiyo, bali wakiita zawadi, wakipeana pongezi kwa zawadi hii, na wale tabi'in wakifurahia sana wakielezewa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa wakichukulia ni zawadi kubwa wamepewa. Asema faqultu bala faahdiha li, asema ndiyo, nipe hiyo zawadi, niko tayari kuipokea. Faqala sa'alna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masahaba wasema tulimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kaifa as-salatu alaykum ahla albayt, tutawaombea vipi nyinyi ahli albayt, tutawaombea vipi wewe ya Rasulullah na watu wa nyumba yako? Fa inna Allah qad allamana kaifa nusallimu, Allah ashatufundisha namna gani kukusalimia, lakini hapa tutakuswalia vipi? Bimaana tutakuombea vipi wewe? Salaha maana dua, kama tutakavyoeleza. Qala qulu, Mtume sallam akamwambia semeni. Kwa hivyo masahaba hawajui namna ya kumswalia Mtume sallam, wamwambia Rasulullah, tukuswalie vipi wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha Allahumma salli ala Muhammad. Turudi tena hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuongeza hapa sayyidina. Lau kama ingelikuwa hii lafdhi ni bora zaidi angeichagua Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika sehemu kama hii, hii ndiyo bora zaidi. Yeye mwenyewe ametufundisha hivi alayhi salatu wassalam, hakuongeza kitu. Kwa na sisi tupokee kama vile masahaba ambia hatujui namna kuswalia, akamwambia niswalieni hivi. Oh, hivyo basi tutasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mtume salama hakufundisha hivyo katika swala, wewe soma hivi hivi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hii ni sigha katika sigha za kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika swala imepokelewa. Wa fi sahihaini aidan min hadith Abi Humayd as-Sa'idi radhiyallahu anhu annahum qalu ya Rasulullah kayfa nusalli alayka, tukuswalie vipi ya Rasulullah? Leo kuna watu watakutufundisha sisi, watuambia maulidi bwana kumswalia Mtume, twasema tumemuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba wasema tukuswalie vipi? Kama ingelikuwa kupiga magoma na nini iko hiyo, angewaambia sikilizeni, chukua twari, keti wewe Abu Huraira hapa, chukua kigoma, Abu Bakar keti hapa na kigoma, na fulani fanyeni hivi fanyeni hivi, haya anzeni kuteza hapa, answalieni.
Semeni hivi na hivi. La, la, hakufanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa. Haya mambo mmeyatoa mfukoni, hakuyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa aulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukuswalie vipi? Wataka kujua namna ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza jawabu. Kaifa nusalli alayka, tukuswalie vipi ya Rasulullah? Faqala sallallahu alaihi wasallam, qulu, semeni, Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hii ni sigha nyingine ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qawlu Ka'b radhiyallahu anhu, ala uhdi laka hadiyatan sami'tuha min an-nabi sallallahu alaihi wasallam, fihi 'idhamu inayati as-salaf rahimahumullah bi sunnati an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa shiddatu farahihim biha. Pale alipomwambia, je, sikuzawadie zawadi nimeisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa kuna faida namna salaf walivyokuwa wakiishughulikia sana sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakiifurahia sana wakisikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal kanu ya'uddunaha min nafais al-umuri wa thamini al-ashya, bali kwa wao walikuwa wakichukulia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yana thamani kubwa sana katika vitu vilivyokuwa na thamani sana kwa wao. Wa hiya indahum hadiyatun thaminatun yafrahuna bisamaiha, na kwa wao hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni zawadi kubwa, afurahia mtu akisikia maneno yale. Wayusarruna biihdaiha, ona, wafurahia hata kuwapa wengine pia zawadi ile, na wengine wafurahia kupokea. Wayuhanniuna bitahadiha, kwa ni jambo ambalo lawafurahisha baina yao kupeana zawadi ya nini? Ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, nini maana ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, maana yake nini? Nini maana ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Au niulize swali lingine, nini maana inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii? Kwa sababu mmesikia baadhi ya juhala, wallahi mimi nashangaa sana. So, ukiingia kwenye bid'a bwana, asema mmoja, asema wallahi namsikia mimi asema hivi, ibada ya pekee ambayo Allah yaifanya, sikilizeni vizuri, mimi nanukuu tu bwana, wanaqilu al-kufri la yakfur, ibada ya pekee ambayo Allah yaifanya ni ibada ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Allah yafanya ibada, amfanyia nani ibada hiyo? Angalia wewe ukitaka kutetea jambo lako kwa kila namna, wafikia wapi? Ni kwa sababu ya kutoelewa maana ya Allah kumswalia Mtume salama nini. Ungeelewa usingesema hivyo, sababu haijamaanisha kuwa Allah yuwamfanyia ibada mtu, la. Sasa sikiliza maana yake nini. Wassalatu ala nabii sallam hiya min Allahi thanauhu alayhi fil mala'i al-a'la wa ta'dhimuhu. Allah kumswalia mtume wake maana yake ni kumsifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam mbele ya malaika wake na kumadhimisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuwa daraja yake iko juu alayhi salatu wassalam. Na hapa pia si dalili ya kupiga ngoma. Hatuzungumzi sisi tukikataza mambo ya maulidi eti kumsifu mtume sallam, waongo hao. Bali mtume sallam atakasifiwe kila wakati, azungumziwe kwa sifa zake nzuri, ili sisi tumuige alayhi salatu wassalam. Lakini jamaa hawa katika kutaka kuchafua majina ya watu wa sunna ambao wameshikamana na misimamo ya masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam hutumia maneno kama haya, na wasiojua hawaelewi. Hakuna aliyekatazwa kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hii njia mnaoitumia hii mmeichukua kwa wasiokuwa sisi. Hakufundisha hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo nataka na uelewe. Nukta yetu ya mzozo baina yetu na nyinyi si katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, waongo, hatuzungumzii hilo. Wa illa ahlus sunna salafiyun mwaka mzima wamsomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna zake.
Na kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyi mwamka sasa bwana, kwenye mwezi wa kifo ndio mwamka. Siku zote huwa mko wapi? Kwa hivyo Allah kumswalia Mtume sallam ni kumsifu mbele ya malaika wake. Wa salatu almalaikati walmu'minina alayhi, na sisi waumini na malaika kumswalia Mtume sallam maana yake nini? Talabu dhalika lahu sallallahu alaihi wasallam min Allah, ni kuwa tumuomba Allah aendelee kumsifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam mbele ya malaika wake. Walmuradu talabu ziyada la talabu asli as-sala, na hapa makusudio ni kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala azidi kumsifu mtume wetu mbele ya malaika, sio kuwa asli ya lile jambo halipo, la tayari lipo, sababu Allah sema inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi, ni kitendo ambacho chaendelea. Sisi tuomba ziada. Wa illa hata wewe usipomswalia mtume sallallahu alaihi wasallam usidhanie kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hamsifu mtume wake mbele ya malaika wake. Wewe ndio unayehitajia zile thawabu na wahitajia wewe ile faida inayopatikana katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi kubwa aliyoifanya katika huu umma, washindwa tu jambo dogo la kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalau ukatekeleza haki katika haki zake alayhi salatu wassalam. Qala wa ma'na qawlihi Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, albarakatu an-nama'u waz-ziyada. Baraka maana yake ni kukua na kuzidi. Watabriku ad-du'a bidhalika, at-tabrik ni kule kumwombea mtu dua juu ya hilo la ziada. Yaqulu barakahu Allah wa baraka fi wa baraka alayhi wa baraka lahu, fahuwa du'aun yatadammanu i'ta'ahu sallallahu alayhi wasallam min alkhairi wa idamatahu lahu wa mudha'afatahu lahu wa ziyadatahu. Kwa hivyo hii ni dua ambayo ndani yake apewe Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kheri, na ile kheri idumu bali na izidi na zaidi. ثم إن المسلم له بعد ذلك أن يتخير من الدعاء أعجبه إليه فيدعو به إلى أن يسلم. Kisha baada ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu aweza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua yoyote ambayo yapendeza zaidi kwake yeye. Bimaana baada ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ushamaliza sasa tashahud na salati al-ibrahimia, kinachofuata sasa ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua unayoipenda wewe. وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الموضع أنواع من الأدعية سيكون الحديث الآتي عنها إن شاء الله. Na katika sehemu hii kumepokelewa dua mbalimbali kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hayo ndiyo mazungumzo ambayo tutakuja kuyazungumzia katika vikao vitakavyokuja. Zile dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallam baina ya tashahud na salamu, kabla hujatoa salamu. Wengi katika Uislamu hatujui kuwa hii ni miongoni mwa sehemu ambayo dua yakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wengine usema mbona ile tahiyatu ansoma sana yule, ni sehemu katika sehemu kama vile katika sujud pia hii sehemu ya kumwomba Allah na dua za kubaliwa kabla ya kutoa salamu. Na ndio maana Mtume sallam akatufundisha dua mbalimbali katika sehemu hii. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia hii tashahud, mwanzo wa msifu nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku zote katika adabu nzuri za mtu kuomba dua ni mwanzo kumsifu Allah, kisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ndiyo aombe dua. Kwa baada ya kumsifu Allah na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua hairudishwi, dua yakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa mwisho hapa kabla ya kutoa salamu kuna dua mbalimbali alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika ikiwa mja ana mahitajio yake anayoyahitaji hasa, ndio mahala pa kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala dua katika sehemu kama hii. Hayo tutakuja kuyazungumzia idha ahyana Allah katika darsa itakayokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.